Mwenyewe ni mzuri. Unatafuta mzuri wakati wewe mwenyewe ni ile gari ambayo hata spare part haziko hapa. Kuna magari zingine spare part haziko hapa. Zingine ni zile muziki sofo, zile sofo soge si za zamani, si kuna zile unaenda China unaambiwa hiyo ni Malaysia, utatafuta Malaysia. Volkswagen. Zile za zamani. Kuna watu umekuja hapa kanisani ati pastor akuombee. Mzee wako amekunywa pombe miaka 20. Alafu umemleta hapa. Hiyo ni gari, spare parts zake pia hata nati zenyewe zimezeeka. Hata hizo nati lazima tutafute ni nati gani zitafungua. Miaka 20 iliyopita tujui ni nati gani zilikuwa zinafungua. Sasa umemleta kanisani ati pastor amemwombea amekataa kuokoka. Hizo nati lazima niende Malaysia, niende China, akae kanisani. Alikaa kwa dunia miaka 20. Kanisani amekaa wiki 2 hajaokoka. Akae miaka 20 hapo. Kwani umefanya umaraya, ukafanya umaraya. Sasa umechoka, umekuja kanisani, unataka nikuambie upate mtu. Kwanza ukae miaka hata 3, huyo maraya kwanza utubu. Hata unataka nikuambie ukimwi utoke, tulipata na wewe. That is the truth. And it remains. Wakati mko vizuri, mnakula vizuri, mnaongeanga vibaya kuhusu wachungaji. Wakati mumeara ndio
Sasa ni
pesa niombee.
sisi tutakakae na ukimwi kidogo.
Nitakuacha hapo. Unasema uko nayo, nakwambia tulia. Mungu atakuponya. Unasumbua pastor anaanza kusema uliza ukimwi, ukimwi uliza. Na wewe ulijua ukimwi haikukuja kipepo, ulienda kwa lodging. Ukalipa room, ukasikia vizuri. That is the truth. Sasa wakati saa kuuma sasa ndio unakumbuka pastor, lakini ukienda kwa room hiyo pesa ulipewa huko tumia pastor zaidi. Bwana Yesu asifiwe. The truth must be told to everybody. Saa hizi uko na kazi ya ulipi tight. Saa hizi uko sawa unakula vizuri, ukai karibu na mchungaji wako. Saa zile zile zimeanza, mchungaji niweke kwa maombi, hata wewe jiweke. Sikuweki, sikuweki, mimi siweki wewe. Enda ujiweka hapo mahali watu wanaweka, enda ujiweka hapo.
Haleluya.
Maana it is biblical. Pole pole kwa kukwambia I'm apostle. Sasa mimi siwezi, hiyo ndio neema nimepewa. Biblia inasema na kila mwanafunzi na amshirikize kwa kila jambo jema. Lakini wewe unataka kunisikiliza wakati mke ameenda. Wakati ulikuwa na mke mlikuwa mnaniongea vibaya sana. Hadi hiyo sasa siku hizi anajifanya ako na tumbo. Ni tumbo chini yangu. Nani amekataza mtu asikuwe na tumbo? Because you are lacking power. My friend, people must stand on minding their own business. Bwana apewe sifa. Tumbo yangu inakuhusu nini?
Achana nayo.
Kukosana na mke wangu inakuhusu nini?
Wachana nayo.
Haujui tunatengenezana ni ushuhuda tunaotengeneza. Kwani kama singeuza mayai leo ningeturudia? Kipindi cha mateso yangu akikuhusu, wewe abudu Mungu. Mapito yangu hayakuhusu, wewe abudu Mungu. Kama umekuja hali yangu haikuhusu, niombee. Ingine achana nayo.
Kama uniombei nyamaza.
Yes.
Yes.
Hati ni kama walilala njaa, si ununue unga basi. Hati kama siku hizi mke wa pastor anapitia, si uende umupitishe basi. Hello? Hello?
Hey!
Bwana Yesu asifiwe. Amen. The kingdom of God is about power. Sasa kwa sababu power imeondoka, maneno imetawala. Sasa hata tuko hapa kanisani, unakuja kanisani badala uombe ni story, maana ulitoka kwa power. Petri ro. Sasa musene, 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 musene. Wakati kanisa litarudi kwa sehemu ya nguvu, viwete watatembea, viziwi wataona, na wale wako ndani watakuwa wanamtegemea Kristo. Na Biblia inasema na mitume wakauza kila kitu wakaleta katika miguu ya mitume, na kila mmoja akapewa sawasawa na hitaji lake. Lakini kama kuna watu wakora Ukienda kwao kama Mkristo, ukipata ameweka maji ya chai na umeingia, anayabadilisha yanakuwa ya kuoga. Halo? Halo? That's the truth. Na anarudi kusema fulani ni kama wanapitia. Mungu atusaidie kama kanisa. Kuanzia sasa haiwezekani Waislamu wanaweza wakajenga msikiti wao wenyewe nyumba ya mawe, lakini sisi vile tumejaa hapa hatuwezi tukajenga hii nyumba. Hata hizi kadi tumepewa hizi kadi tumepewa. You will see. Kwa sababu tumeambiwa 1500. Tutaleta ni sheria 1500. Walisema 1500.
Walisema.
Hiyo 15 ni kusema njoo na 10,000. Njoo na 30,000 tusitue.
Hallelujah.
Tusitue tujue kweli unaelewa kenye unafanya.
Yes.
Kwani mlisali kwa nini nyinyi mkitoa sadaka mnatoa kama wenye mlizaliwa na tumbo moja? Kwani hiyo roho iliwaingia aje? Kama ni 20 unaona 20 kwa madhabahu, 20 ka 10, 20 ka 10, 20 ka 10. Kwani mlizaliwa na mama mmoja? Kama ni kachuani unaona kachuani na kamekunjwa mpaka kajihurumia sasa, kamejihurumia. Kwani mlizaliwa na mama? Hakuna watu ukiangalia mimi ndio manake kwa madhabahu yangu huwezi kutoa pesa yako ati umeweka kwa kikapu, uweka hapo ikulilie. Mambo ya kuweka kwa kikapu ati umekunja hivi ati uweke kwa kikapu, no, uweke hiyo 10 bob. Ukitoka hapo uone kama hiyo 10 bob umeweka hapo inakufaa. Mimi siweka, hakuna kikapu kwangu, uweka hapo chini.
Umenipa siri.
Kwa sababu gani? Kama hiyo pesa unaona unatoa ni nzuri, kwa nini unaikunja? Kwa nini unaikunja kabisa mpaka unaweka hapo? Mkienda kuhesabu sadaka watu waliamka, wengine walitoa hakuna. Wengine walienda wakafanya na wakaenda. Uliona watu waliamka wote.